Baada ya mechi kutamatika usiku wa leo, tuzo zinagawiwa pale mitaa ya Zanzibari. Nikwambie kwamba Young Africans wameweza kufaulu katika hatua ya penati, Djigui Diarra akionekana kwamba yeye ndio sterling wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania. Of course wamedeserve kuona kabisa hawa ndio watu ambao performance kubwa yao iko vizuri kweli kweli. Nimepokea comment nyingi wakisema kwamba Young Africans wanafaa kwenda ligi ya mabingwa ama kwenda kuwakilisha Tanzania ama sio Azam FC. Lakini pia nikwambie kwamba wamekutana wote, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili kwa upande wa ligi ya hapa Tanzania NBC Premier League. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa huyu anafaa kuwa sawa kabisa. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Wengi watamani kusikia pengine mchambuzi Jemedari Saidi Kazumari kipi ambacho amekizungumza. Ni miongoni mwa wachambuzi ambao wanatoa kasoro, lakini pia hapo hapo wanaweza kukupa pongezi kwa kile ambacho amekifanya. By the way, ameweza kumvaa Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa huyu ndiye mchambuzi pengine anakosoa ama anaweka wazi. Tusome kile ambacho amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Niko hapa kusoma full package nzima story ya Instagram, kile ambacho amekiandika nitakusomea hapa. Kana mimi usiache kusubscribe kupitia Rich TV, Rich Media. Kile ambacho amekizungumza, amesema kwamba amemposti Mustafa, lakini pia akamposti Aziz Ki, akasema Jemedari Saidi akasema hongera Young Africans Sports Club kwa kutoa ubingwa CRDB Bank Federation Cup na kuwa na msimu mwingine bora wa utawala wa soka la Tanzania. Aziz Ki anatoa picha halisi ya ubovu wa misingi ya kanuni ya kuyapa mabao ya penati thamani ya chini kulingana na bao la kawaida. Penati daima ni pigo gumu pengine kuliko lolote dakika 90 au 120. Sio kila mchezo anaweza kupiga penati na kufunga kirahisi kama inavyodhaniwa, hata kama ni mchezaji mzuri vipi. Mohamed Mustafa, kipa wa Azam, kwangu ni mchezaji bora wa mechi aliyostahili zaidi ya alichopata kwenye mechi ya leo. Alikuwa bora kwa dakika 120, hata kitendo cha kuokoa penati mbili za Aya. Sasa kile ambacho amekizungumza, amesema kwamba penati mbili za mwanzo alipaswa kuwa motisha tofauti ya wenzie kuitumia kumaliza mchezo kwa kuwa alishawaondolea pressure. Ben Kazumari Mtipa, the voice of voiceless, amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Chambuzi ya kwanza, comment ya kwanza ni Yanga tumebeba NBC na CRB, kama NMB wana kombe waje tutalibeba. Luckstop amesema kaka, kuna muda jishikikie basi, yani una lakini nyingi sana baada ya pongezi ya kinafiki. Kuna muda ukiweka hisia na chuki pembeni unaonekana kabisa you are smart, ila sasa ili ikikupiga moyo tu shughuli inakuwa nyingine. iPhone amesema bado hatujajibu kama Zikini Onana alichangamka vipi. Chambo amesema alhamdulillah, leo unatamka Yanga sio gongowazi penyewe, issue serious, utani wa kando, kongole kwa kujirekebisha. Labda amesema kwa hiyo ukakosa Azizki tu hujaona sila. Mwingine amesema mbona hujamalizia na maneno ya voice of voiceless. Father Blaze amesema mwanao Failasufi kaonea aibu kuchukua medali, akatuma emoji ya kucheka. Noma sana. Mimi naitwa. Baada ya mechi kutamatika usiku wa leo, tuzo zinagawiwa pale mitaa ya Zanzibari. Nikwambie kwamba Young Africans wameweza kufaulu katika hatua ya penati, Djigui Diarra akionekana kwamba yeye ndio sterling wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania. Of course wamedeserve kuona kabisa hawa ndio watu ambao performance kubwa yao iko vizuri kweli kweli. Nimepokea comment nyingi wakisema kwamba Young Africans wanafaa kwenda ligi ya mabingwa ama kwenda kuwakilisha Tanzania ama sio Azamfc. Lakini pia nikwambie kwamba wamekutana wote, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili kwa upande wa ligi ya hapa Tanzania NBC Premier League. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa huyu anafaa kuwa sawa kabisa.
Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Wengi watamani kusikia pengine mchambuzi Jemedari Saidi Kazumari kipi ambacho amekizungumza. Ni miongoni mwa wachambuzi ambao wanatoa kasoro lakini pia hapo hapo wanaweza kukupa pongezi kwa kile ambacho amekifanya. By the way, ameweza kumvaa Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa huyu ndiye mchambuzi pengine anakosoa ama anaweka wazi. Tusome kile ambacho amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Niko hapa kusoma full package nzima story ya Instagram, kile ambacho amekiandika nitakusomea hapa. Kana mimi usiache kusubscribe kupitia Rich TV, Rich Media. Kile ambacho amekizungumza, amesema kwamba amemposti Mustafa, lakini pia akamposti Aziz Ki, akasema Jemedari Saidi akasema hongera Yanga African Sports Club kwa kutoa ubingwa CRB Bank Federation Cup na kuwa na msimu mwingine bora wa utawala wa soka la Tanzania. Aziz Ki anatoa picha halisi ya ubovu wa misingi ya kanuni ya kuyapa mabao ya penati thamani ya chini kulingana na bao la kawaida. Penati daima ni pigo gumu pengine kuliko lolote dakika 90 au 120. Sio kila mchezo anaweza kupiga penati na kufunga kirahisi kama inavyodhaniwa, hata kama ni mchezaji mzuri vipi. Mohamed Mustafa, kipa wa Azam, kwangu ni mchezaji bora wa mechi aliyostahili zaidi ya alichopata kwenye mechi ya leo. Alikuwa bora kwa dakika 120, hata kitendo cha kuokoa penati mbili za Aya. Sasa kile ambacho amekizungumza, amesema kwamba penati mbili za mwanzo alipaswa kuwa motisha tofauti ya wenzie kuitumia kumaliza mchezo kwa kuwa alishawaondolea pressure. Ben Kazumari Mtipa, the voice of voiceless, amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Chambuzi ya kwanza, comment ya kwanza ni Yanga tumebeba NBC na CRB, kama NMB wana kombe waje tutalibeba. Luckstop amesema kaka, kuna muda jishikikie basi, yani una lakini nyingi sana. Baada ya pongezi ya kinafiki, kuna muda ukiweka hisia na chuki pembeni unaonekana kabisa you are smart, ila sasa ili ikikupiga moyo tu shughuli inakuwa nyingine. iPhone amesema bado hatujajibu kama Zikini Onana alichangamka vipi. Chambo amesema alhamdulillah, leo unatamka Yanga sio gongowazi penyewe, issue serious, utani wa kando, kongole kwa kujirekebisha. Labda amesema kwa hiyo ukakosa Azizki tu hujaona sila. Mwingine amesema mbona hujamalizia na maneno ya voice of voiceless? Father Blaze amesema mwanao Failasufi kaonea aibu kuchukua medali, akatuma emoji ya kucheka. Noma sana. Mimi naitwa Presenter Rich, ndio kusalia kupitia